Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mbele ya kuanza, acha niache timu kwanza ijitambulishe. Captains, please introduce your teams.
We are senior team Bible quizzing of United Free Methodist Church. I'm Amos. This is Donatien.
Rookie team, introduce your team.
This is Rookie Team, United Family Methodist. I'm Joy Malik.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkuwasikia, hawa ndio rookie team nao huanza mwaka, Malik na Joy, na hawa ndio wa senior veteran ambao wameshakuwa na uzoefu, ambaye ni Amosi na Donatien. Na hawa ambao mnaona wanasimama katikati na pembeni ni ndio wa kocha na wasaidizi. Tumekosa mmoja ambaye angekuwa hapa ndiye quiz master wao, ambaye alikuwa mwalimu wao. Na mimi kwa majina naitwa Pelo, ambaye ndiye msimamizi wa program hili la Bible Quizzing. You guys can have a seat. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunapenda kutoa ripoti kidogo kuhusu safari ambayo tulikuwa nayo, na mbele ya sasa tujaanza, acha kwanza tufungue kitabu cha Mithali 22 mstari wake wa 6. Nitasoma kwenye Kiingereza, aliye tayari tafadhali soma kwenye lugha ya Kiswahili. Nasoma kwenye Kiingereza Mithali 22 mstari wake wa 6, Proverbs 22 verse 6. Inasema, "Direct your children into the right path, and when they are older, they will not leave it." Bwana Yesu asifiwe. Aliye tayari kwa Kiswahili tafadhali soma.
Inasema hivi kwa Kiswahili: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tumesikia jinsi neno la Mungu lilivyosema, na msijali sijasimama hapo kuhubiri, ila nimependa tu tusome hapo kwa kushukuru kanisa mzima kwa kutulea na kulea watoto hawa ambao umeona mbele yenu ambao wamesimama, kuanza viongozi na watoto ambao wamefanya Bible quiz. Tunawashukuru wazazi, tunashukuru wazee wa kanisa na tunashukuru kanisa yote kwa jumla kwa kazi ambayo umeifanya, kwa kutusaidia kimaombi, kwa kutusapoti kwa pesa. Na kama watoto hao wamefikia kwenda Seattle, Washington, ni sababu ya juhudi yenu na kujitoa kwenu kama kanisa, na ndio maana program hii ya Bible Quizzing imewezekana, na ndio maana watoto hao wameweza kwenda Seattle. Kwa hiyo tunakushukuru na tunashukuru kanisa yote mzima, wazee wa kanisa wote ambao wameombea watoto, tunawashukuru. Hatuna cha kuwalipa, ila atakayewalipa ni Mungu aliye juu mbinguni. Mungu awabariki. Ya ripoti ni fupi, sio ndefu. Tulitoka hapa tarehe 28 wa mwezi wa 6, ilikuwa siku yake ya Saturday. Tukaenda na timu ya watoto 4, lakini kule tulikuwa timu ya watu 5, wanafunzi watano, ambaye aliyejiunga na sisi ni mwanafunzi mmoja aliyetoka kwa kanisa la Phoenix Life ambapo tumetokea kwa jina la Cynthia, ni mtoto wa mchungaji Celestin. Alijiunga na timu sababu wao hawakuwa na timu, so alikuwa kwa jina yetu. Hakupata muda kufika hapa. Ya, tulifika hiyo Saturday, lakini mashindishano ya kwanza hadi siku yake ya kwanza. Hiyo Saturday watoto walifika, tulikaribishwa sawa, watoto wakapata sehemu ya kupumzika, wakapumzika, wakasalimia wenzao, vitu kama hivyo.
Na siku yake ya kwanza ndipo sasa mashindano yalipoanza na kundi kutoka eneo zote za US au za hapa United States au hapa Marekani. Kulikuwa kwa ujumla timu 35 ndio timu zilizokutana Seattle. Tulitoka safari ya kutoka hapa Phoenix tukaenda Washington, Seattle, Washington State, sio Washington DC, Washington State, Seattle. Na mashindano yalikuwa ya kanisa zote za Kimethodist ambao walipata uwezo wa kuenda kushindishana, sababu hii ndio ilikuwa finali. Hizo zote ambazo tulikuwa tukifanya hapa, hii sasa ndio ilikuwa finali yake. Tunashukuru Mungu sababu kwenye timu 35, timu yetu hii ya hapa United Family Free Methodist Church tumetoka wa 7. Na hivyo tunashukuru Mungu sababu watoto kweli walijitoa kwa kufanya kazi na wamefanya kazi vizuri, sababu sio rahisi watoto kutoka watu wa 7 kwa timu 35, 35 teams wametoka wa 7th place. Sio kitu cha rahisi, wamefanya kazi kubwa na tunashukuru Mungu sababu wamejitoa kweli na wameweza kufanya kazi vizuri. Na hiyo yote inaonyesha kwamba ni jinsi nyinyi kanisa mlivyowalea na wazazi mlivyowalea. Ndio maana nimeona tusome ile sehemu ya Methali 22 mstari wa 6 ambayo imetuambia kwamba umlee mtoto impasavyo na atakapokuwa mzee hataiacha njia hiyo. Na tunaendelea kuona kwenye watoto wetu, wadogo zetu, jinsi tunaendelea kukuzwa na jinsi wazazi wetu wanaendelea kutu raise, inaonyesha kwamba hapo mbele hatutaenda kinyume kabisa na hii malezi ambayo tunayoyapewa kwa muda huu. Tunashukuru kanisa sana. Pia watoto hawa ambao walioenda kufanya hii mashindano wali qualify, kwa njia nyingine walipewa uhuru wa kuapply scholarship kwa university 11 za Kimethodisti. Yaani kwa sababu wamecompete hivi walivyo compete kwenye hii final ya nationals, wana uwezo wa kuapply for scholarship kwa university 11 za Kimethodisti, za Free Methodist Churches. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumsifu Mungu kwa njia ambazo anaendelea kuzifungua na njia ambazo anaendelea kutusaidia. Na cha mwisho mbele, sijamaliza ibada mzima au niseme mashindano yote yalisimamiwa na Bishop anaitwa kwa jina la Kenny Martin, ambaye ndiye bishop wa conference ya River Conference. Yeye ndiye aliyekuwa msimamizi wa mkutano mzima, na yeye ndio mwenyewe alikuwa akihubiri kila wakati tukikutana, tukifanya maombi, yeye ndio alikuwa amesimamia. Alikuwa Bishop Kenny Martin. Na tulirudi siku yake ya tatu, mwezi huu wa saba, sorry, siku yake ya 4 mwezi wa saba tarehe 3 watoto waliweza kurudi hapa Arizona, na hivyo tunashukuru Mungu sababu competition ilienda vizuri, watoto walijitahidi na kazi wameifanya vizuri, sababu sehemu ya kuwa kutoka watu wa saba au sehemu ya saba sio kitu rahisi, na hivyo tunaendelea kushukuru Mungu. Ombi kwa kanisa ni kwamba tuendelee kushauri na kushawishi watoto wetu wajiunge na program hii, sababu ina mengi na benefits nyingi. Kupitia program hii watoto wanaweza kupata scholarships za kwenda kwenye ma universities. Kupitia program hii watoto wana uwezo wa kusoma, wapate walipiwe masomo yao yote ya miaka 4 kupitia program hii. So ombi langu kwa kanisa, ombi langu kwa wazazi ni kwamba tuendelee kushawishi na ku encourage watoto wetu wajiunge na group hili ya Bible quizzing. Na Mungu asifiwe. Amen.
Mikono mikono kwa Bwana. Asante, asante, asante sana. Watoto walienda wakafanya competition yao, wamepatikana wa saba, na si jambo rahisi, si jambo rahisi. Sifa na heshima zote zimwelekee Mungu. Na habari zenyewe ndio hizo, watoto wajiunge na kundi hili, faida yake imetajwa. Bwana asifiwe sana. Tumeenda na wimbo wa sadaka.